Ndiyo maisha yetu. Usilie sana, vumilia, japo ndiyo maisha yetu. Usilie sana. Ipo siku yatakwisha, ipo siku utasahau, ipo siku utakuwa huru.
Shikamoo baba. Marahaba. Unatokea wapi?
Nilikuwa hapo Mwembeni.
Mwembeni kama kawaida yako. Kwani wewe nilikwambia nini?
Kwani uliniambia nini baba?
Angalia sasa. Nakuuliza swali na unauliza swali. Hivi wewe kichwa chako kina nini? Eh? Kichwa chako hiki kina nini? Wewe si nikwambia ukipata muda usafishe hiki chumba. Eh? Au juu kama ndugu yako anakuja kutoka mjini tena anakuja na rafiki yako. Wakija utafikia wapi?
Sasa baba, hapo niko salangu nini? Au ndo kunionea?
Nakuonea eh?
Sasa baba, wewe mwenyewe ushasema kwamba nikipata muda ndio nikisafishe kichumba. Sasa mimi muda sijapata. Nikipata nitakisafisha, hata usijali.
Huyu binti mrembo anaitwa, tulikutana safarini Nairobi. Huyu binti mrembo anaitwa, tulikutana safarini Kilimanjaro. Macho yake mazuri yapendezesha uso wake, ni mrembo asina kifani ulimwenguni. Anapendeza sana, anavutia watu wote.
Hivi paka, unataka nikufanyie nini?
Shikamoo baba.
Sitaki shikamoo yako.
Kwani baba mimi nimekosea nini mpaka ukatili salamu yangu?
Hivi wewe unaithamini sana hilo dude yako? Eh? Unaithamini sana kuliko kitu chochote hapa duniani. Kuna siku nitalivunja vunja hilo shauri lako.
Sasa baba, ile gitaa mimi nimelinunua kwa pesa nyingi sana. Alafu pesa nilizohangaikia kwa muda mrefu sana kule shambani kwangu. Tena kwa kuvujia jasho. Sasa ukilivunja baba, uone kwamba utakuwa unanionea?
Hata kama wewe ukiamka tu unawaza hilo dude lako. Hutaki kufanya kitu kingine chochote. Juzi nimekwambia nini? Eh? Juzi nimekwambia usafishe kile chumba. Matokeo umejibu majibu ya ajabu ajabu kabisa. Eh? Alafu unasema nakuonea. Nakuonea nini?
Baba, mimi wala sijakujibu majibu ya ajabu. Hata hivyo, nakumbuka ulipenda sana kunishauri kuwa kabla ya kufanya jambo au kuongea lolote, niwe ninatumia busara. Lakini baba, naona wewe hujatumia busara kabla ya kunifokea.
Wewe unanitukana eh? Unanitukana?
Mimi sijakutukana baba. Nimekwambia hivyo ili utafakari kwa nini nimekwambia hivyo. Na sio ukimbilia kusema kwamba mimi nakutukana.
Mwangalie kwanza tikiti maji. Ala.
Nini wewe?
Baba, mimi nimechoka. Sitaki tena kuishi na yule mwanaume. Mwanaume gani yule? Mlevi. Kila siku ananipiga mimi tu bila sababu yoyote.
Hebu tulia kwanza, eh? Alafu nieleweshe nini unamaanisha. Haya mama, niambie kuna nini?
Baba, nikikwambia nirudi hapa nyumbani, babangu hutaki. Yule mwanaume sasa hivi amenigeuza mimi kama ngoma. Ananipiga bila sababu yoyote. Baba, mimi ndo maana nilikataa, lakini wewe ulinilazimisha tu.
Hujaniambia kitu zaidi ya kulalamika.
Nimechoka babangu kugeuzwa kama ngoma ya mchiriku. Eh? Ananipiga pale anapojisikia. Amegeuza sauti yangu kama ngoma. Eh? Apige ili akisikia acheze.
Mimi sina imani kama anaweza kukupiga bila sababu. Nadhani kuna kitu wewe unamkosea ndio kinamkera. Eh?
Babangu, ni mara ngapi nakuletea mashtaka ya huyu mwanaume na unanijibu hivyo hivyo? Eh? Ina maana mtu akimkera mwenzie ndio awe anachezea kipigo tu. Mimi simtaki tena huyo mtu wako.
Usiseme mtu wangu, yule ni mumeo ebo. Haya sasa, niambie sababu. Ni kwa nini anakupiga?
Sidhani hata kama akikwambia sababu itasaidia kitu. Na sidhani kwamba hata kama ukijua sababu itakuwa na uzito kama uzito wa kosa uliokwisha kufanya wewe baba.
Unamaanisha nini?
Mara nyingi ulishaletewa mashtaka kama haya, lakini sijawahi kuona ukifanya kitu chochote cha kumnusuru Keza na huyo mpiga ngoma wako. Na mara nyingi utasikia sababu alizopigiwa kwamba oh, kazidisha chumvi kwenye mboga, mara sijui kapika ugali ambao haujaiva. Yaani baba, huoni tu kwa maamuzi uliyofanya ni sababu kubwa ya Keza kupigwa pigwa kila siku?
Sasa ulitaka kila nikiletewa mashtaka na mimi nikapigane, si ndio? Na hilo kosa unalosema nilifanya kosa kubwa, ni kosa gani hilo?
Maamuzi uliyoyafanya ndio makosa yako makubwa baba.
Maamuzi?
Mara nyingi mimi na wewe tumekuwa tukigombana sana kwa sababu ya maamuzi uliyofanya bila kutushirikisha, bila kufikiria pia madhara ya baadaye. Sasa ona, Keza amekuwa victim wa vijipesa vidogo ulivyovichukua, na wakati huo hana hata muda mrefu toka alivyoanza kuishi kule, lakini kila siku ni kipigo tu.
Sasa hiyo unataka kunitukana sasa, si ndio?
Haitakuja kutokea hata siku moja mimi nikutukane baba, haitakuja kutokea hata mara moja. Ninachozungumza mimi hapa ni maamuzi uliyokwisha kuyafanya, na hata wewe nafsi yako inakwambia kwamba yule mwanaume sio type ya Keza, na wala Keza hakuwahi kumpenda yule mwanaume, lakini Keza alikubali kwenda kwa shinikizo lako wewe. Sasa ona madhara yake ndio haya tunayaona, na usipotafuta solution mapema, siku nyingine hata kuja Keza huyu hapa anayeongea na kulia mbele yako, badala yake atakuja Keza aliyefumba macho na asiyeweza kuongea kama. Keza, nenda katumikie kifungo chako, maana hiyo sio ndoa, bali ni kifungo ambacho baba yako amekufunga.
Sasa unanikosea adabu wewe mtoto. Eh? Usidhani kwamba huo usomi wako kila mtu anauogopa. Wenzio wote wasome wako mjini uko wanatafuta pesa. Wewe umekalia tu hapa kijijini kazi kunivuruga. Mjinga nini? Tikiti maji wewe. Haya. Mimi nitaongea naye mwenzio. Haya ni mambo madogo sana yatakwisha. Sawa.
Baba, yule si mume wangu na wala siwezi kurudi tena huko.
Anasema kwamba mimi ni mrefu. Mimi nasema nataka nimchinje mwenyewe kwa mkono wangu. Hawezi kuniita mimi mrefu. Mimi mrefu. Mimi tu. Mimi asinileteje huyu dharau. Kwanza michezo kuleta mimi dharau. Mimi sipendi. Namkata kero. Piga kifuti na mpiga kifuti na mpiga kifuti. Ami za kichwa. Yai. Alafu namkamata na mnyonga kwa mikono yangu.
Baba, unaona? Unaona baba?
Na taarifa saa 3 huko
Huyu mwanaume ndo ananifaa mimi huyu.
mtagombania urais
Do. Hii kali mwanangu. Hebu twende nyumbani haraka, utajua cha kufanya ulivyo kishamtoka.
miaka huko inayokuja.
Pombe bure.
Mimi sirudi tena kwa huyu mwanaume na wala simtaki.
Kila atakayenipigia kula pombe bure.
Twende huko. Acha maneno yako haya, twende.
Naambia watu wote kunywa pombe bure.
Twende.
Tu mwambie na mama Mwajuma, sio mama Amina peke yake. Nagombania urais. Sasa nampiga kifuti tia kichwa. Mbonipigia kula nikigombea urais eh? Pombe bure. Wale vyote kula zangu. Wote. Chang'aa, chibuku, mataputapu, pingu, pingu. Pingu hapana. Pingu ataharibu hali ya hewa.
Mwenyewe.
Bosco. Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante dada, habari?
Wazima, karibu. Karibuni.
Oh, kuna jua linawaka.
Poleni.
Yaani kama mjini hatari.
Poleni.
Karibu. Yote jisikie uko nyumbani. Jisikie uko nyumbani bwana.
Karibuni sana.
Asante. Maana hicho kinakuwa ni kitu cha mheshimiwa hiko. Kikunje kiweke ndani basi.
Mzee mwenyewe hata hachelewi, utaona sasa hivi anatoka nje na anakaa.
Yupo?
Yupo.
Ah.
Karibuni sana.
Asante za hapa.
Nzuri za huko.
Huko tunamshukuru Mungu. Na
Ah.
baba.
Kidume changu. Karibu. Karibu kidume changu.
Asante.
Karibu sana.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Sawa.
Salama za huko.
Tunamshukuru Mungu.
Karibu sana.
Asante baba.
Marhaba, karibu. Karibuni sana.
Asante baba.
Habari za huko mjini mtoka?
Ah, huko hatujambo. Ah, baba, kama tulivyoongea katika simu,
Ndio.
huyu ni rafiki yangu.
Ah.
Anaitwa Jacqueline.
Sawa sawa. Sawa.
Alipenda kupajua nyumbani, nikaona sio mbaya aje wajue wazee wangu.
Ndio. Sawa. Nashukuru.
Jackie, huyu ndo mzee Bisu.
Oh,
Ndo babangu mzazi. Kwa hiyo siku yoyote utapojisikia kuja kutembea kama mimi sipo, ukiona hapo umepasahau, basi pale pale stendi Mwalusembe ukiulizia tu bwana kwa mzee Bisu, basi jua umefika.
Alwatan, yani alwatan sana, almaarufu.
nafurahi kufahamu.
Asante. Ukifika pale, yani mimi nafahamika kama maji. Kama kuyaoga utayanywa. Karibu sana mama.
Asante.
Na yule pale kadada kangu kale anaitwa Keza.
Oh. Oh. Nafurahi kufahamu.
Na mimi nashukuru sana kufahamu. Karibu sana.
Asante.
Karibu.
Asante.
Vipi? Perfect yuko wapi?
Mimi nadhani yuko shambani kwake. Maana kama angekuwepo hapa, hizo kelele zake tusingeelewa.
Kwa nini?
Yes, ni kelele masikioni mwenu. Lakini kwangu mimi kila nikifanyacho kina thamani. Na wala pia sishangai, kwa sababu nafahamu kabisa kuwa siku zote nabii huwa hana heshima kwao, hata kama akifanya kitu cha kushangaza ulimwengu. Bosco, karibu nyumbani.
Asante sana.
Habari za mjini?
Namshukuru Mungu. Naendelea vizuri.
Karibu sana.
Karibu na wewe pia.